Nilipofika hapa, mbali ya changamoto nyingi nilizoziona, ni hilo namna ya kuwahudumia watoto njiti. Chumba kile kina uwezo wa kutunza watoto wawili, lakini ninapofika unakuta kinatakiwa kitunze watoto kuanzia 10 mpaka 15. Na hapo ukizingatia kwamba tuna watoto wanaozaliwa wakati wao bado, lakini afya zao ni njema, lakini kuna mtoto ambaye anazaliwa umri bado, lakini bado ana afya isiyo nzuri. Lakini pia tuna watoto wanaozaliwa majumbani, wanapoletwa hapa wanahitaji kutunzwa maalumu, huwezi kujua wamekutana na nini katika mazingira yao. Sasa inapofika wakati unawalaza watoto wale wawili watatu kwenye kitanda kimoja, tunaita baby cot. Usalama, namna ya kumhudumia huyu aliye mzima na huyu aliye mgonjwa, mwisho wa siku wanapata magonjwa ya kuambukizana. Mpaka sasa tunahudumia kwa mwezi kwenye chumba hicho ambacho tutawaonyesha si chini ya watoto 30 kwa mwezi. Lakini kwa kupata jengo hili kwetu limefanyika baraka na manufaa makubwa sana, kwa sababu ninavyo vyumba vitano vya watoto njiti ambao nitatunza watoto kwa nafasi inayotakiwa watoto 40. Lakini pia nimepata chumba cha kuwaweka wamama ambao wametoka kwenye operation. Maana mkifika kwenye chumba ambacho nawaweka sasa ni kidogo, ni wamama watano. Sasa kama nitakuwa na operation zaidi ya 6 7 siwezi kufanya kwa sababu pa kumweka huyu nitakapompeleka sina. Hata sasa mtakapopita mtaona akina mama wanaosubiri ni wengi sana. Kwa hiyo kwa kupata jengo hili nimepata kitu cha thamani. Hivyo basi ninachukua nafasi hii kuishukuru TASAF, kushukuru uongozi wa halmashauri, mganga mkuu wa halmashauri pamoja na mkurugenzi, lakini pia bila kusahau serikali yetu Mama Samia Suluhu. Hivyo basi kwa kupata jengo hili, kwanza tumeponyesha watoto watakaotibiwa kwa stahiki zao na kufika umri unaotakiwa. Lakini pia wakina mama, badala ya kufanya operation 5 kwa siku, tunao uwezo wa kufanya hata operation 10 kwa sababu chumba hiki kinaweza kuwatunza. Mpaka sasa jengo hili linaweza kutunza akina mama 24 na watoto 40. Kwa hiyo kutoka akina mama watano na watoto wawili kupata watoto 40 na akina mama 24 ni hatua kubwa sana. Tunashukuru kwamba kuna fedha ambazo zimebaki milioni 7,500,000, na kwa fedha hizo tumeomba sasa zibadilishwe ili tuweze kupata vifaa kwa ajili ya watoto. Maana yake tumeandikia kupata baby warmer moja na vitanda vya watoto 6, ndivyo vitakuwa vimekamilisha thamani ya fedha hiyo iliyobaki.
Lakini tulivyoona hiyo changamoto kwa maana ya level yetu sisi mtaa, lakini tukaona ni vema pengine tushirikiane na hospitali pamoja na jamii tuweze kujenga jengo hili. Lakini kama nilivyosema pale awali kwamba baada ya kupata wazo tukaenda kwenye mkutano mkuu wa wananchi, tukafanya mkutano ukalizia kwamba tujenge jengo hili, ndipo tukaomba watu wa TASAF watusaidie ili kuweza kujenga mradi huo. Sasa kwa maana sasa nguvu kazi za wananchi kwenye mkubaliano yetu ya mkutano kwamba sisi wananchi sasa tutashiriki kwenye shughuli zifuatazo. Moja, nguvu kazi. Lakini la pili, kuandaa yale material ya awali kwa maana mawe pamoja na matofali. Lakini kwa sababu hospitali yetu ni halmashauri ya mji, tulivyokaa kwenye vikao vyetu vya hospitali pia tukagawana pia kwamba wenzetu wa hospitali basi watatusaidia material kwa maana ya mawe pamoja na matofali. Sisi jamii kwa maana ya wananchi basi tutafanya shughuli za nguvu kazi. Na nguvu kazi tulizozifanya hapa ni pamoja na kuandaa eneo la kujenga jengo hili, kwamba tulichimba eneo la kujenga jengo hili. Lakini la pili, kumimina kwa maana ya ile foundation pale chini. Kwa hiyo hilo tulifanya kazi sisi wananchi, lakini pia na shughuli nyingine za kufanya shughuli za maendeleo kwenye eneo letu.
Changamoto tuliyoiona au niliyoiona mimi kama mwanamke ni mazingira ambayo yapo pale ambayo wanahifadhiwa wale watoto, moja waliozaliwa na umri bado mdogo na wale ambao wamezaliwa umri umefikia lakini hali yao kidogo sio nzuri. Kwa hiyo kile chumba ni kidogo kiasi kwamba kina uhifadhi wa watoto zaidi ya 10, lakini kwa kubanana sana kiasi kwamba yupo mwingine anaumwa, mwingine tu ni kwa ajili ya kuzaliwa akiwa siku bado. Kwa hiyo chumba kile ni kidogo, tukaona ni bora tuibue mradi wa mama na mtoto tupate chumba kikubwa ili tuweze kuwahudumia akina mama pamoja na watoto vizuri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, Like na kucomment.